Na Haba, taifa linazungumza.
Mpira wa soka ni mchezo unaokadiriwa kuwa na mashabiki wengi zaidi Tanzania na duniani kwa ujumla, huku uhondo wa mchezo huo ukiletwa na vipaji vya wanamichezo wawapo uwanjani, hasa viwanja vya michezo vikiwa bora. Pamoja na wadau wa mchezo huo kujitahidi kutegua kitendawili cha miundombinu ya viwanja, watu wenye ulemavu wanaeleza kusaulika kabisa. Anita Limo ni binti mwenye ualbino mwenye kipaji cha kucheza mpira wa soka.
Tulikuwa tukicheza mpira wa miguu katika uwanja wa Changarawe na wenzangu, wao wanakimbia hawana hofu, lakini mimi nilikuwa na hofu ya kwamba nikiteleza nikaanguka nitapata jeraha, na hilo jeraha kuja kulitibisha mimi kama mimi linakuwa ni jeraha kubwa sana. Lakini mwenzangu akianguka hapo hapo anakimbia anaendelea kufuata mpira. Nilivyoenda sekondari pia ilikuwa hivyo hivyo.
Bi Perpetua Senkoro ni afisa utetezi wa haki za binadamu kutoka shirika la Under the Same Sun linalojihusisha na watu wenye ualbino. Yeye anasema viwanja rafiki kwa watu wenye ualbino vinapaswa kuwa vimefunikwa ili kutoruhusu mwanga mkali kuingia.
Lazima kuwa na miundombinu ambayo itanisaidia mimi nisikae kwenye mwanga mkali, kwa sababu nikiwa najiexpose, nikiwa najiachia, nikapigwa hata najua kidogo moja kwa moja, ninajiweka katika hatari ya kupata saratani ya ngozi. Nadhani wakati mtu mwenye ualbino anakuwa miongoni mwa wale wachezaji, ni vyema hata zile jezi zikawa angavu, yani ziwe rangi ambazo zitaniwezesha mimi kutopata shida kutofautisha kati ya timu pinzani na timu yangu niliyopo, ili niweze kuona vizuri.
Ndoto za Anita kuwa mchezaji tegemeo nchini Tanzania kwa soka la wanawake zimeota mbawa na sasa amehamia katika mashindano ya urembo.
Nilivyotoka pale kwenye mpira wa miguu, nilivyokata tamaa, nikasema hamna, ngoja niende kwa mabinti wenzangu kushindana katika umisi, na hapo nilikuwa mshindi wa tatu.
Je, serikali inajiona imefanya vya kutosha hasa katika miundombinu ya viwanja kwa walemavu? Dr. Harrison Mwakyembe ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo nchini Tanzania.
Siwezi hapa kujitutumua tumefanya vizuri, hapana. Tumefanya vizuri kwa kubahatisha, kwa sababu sijaiona program endelevu hapa wizarani. Kitu kikubwa nilichokifanya ni kuunda Baraza la Michezo la Taifa BMT, ambalo mjumbe mmoja nimehakikisha ni mlemavu lakini ambaye ni mzoefu wa michezo, na uhakika huyo kwa kumpa ujumbe kwenye chombo cha juu cha maamuzi cha michezo nchini ataisaidia sana wizara kufanya mageuzi makubwa hasa upande wa michezo wa walemavu.
Usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Sam.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Mpira wa soka ni mchezo unaokadiriwa kuwa na mashabiki wengi zaidi Tanzania na duniani kwa ujumla, huku uhondo wa mchezo huo ukiletwa na vipaji vya wanamichezo wawapo uwanjani, hasa viwanja vya michezo vikiwa bora. Pamoja na wadau wa mchezo huo kujitahidi kutegua kitendawili cha miundombinu ya viwanja, watu wenye ulemavu wanaeleza kusaulika kabisa. Anita Limo ni binti mwenye ualbino mwenye kipaji cha kucheza mpira wa soka.
Tulikuwa tukicheza mpira wa miguu katika uwanja wa Changarawe na wenzangu, wao wanakimbia hawana hofu, lakini mimi nilikuwa na hofu ya kwamba nikiteleza nikaanguka nitapata jeraha, na hilo jeraha kuja kulitibisha mimi kama mimi linakuwa ni jeraha kubwa sana. Lakini mwenzangu akianguka hapo hapo anakimbia anaendelea kufuata mpira. Nilivyoenda sekondari pia ilikuwa hivyo hivyo.
Bi Perpetua Senkoro ni afisa utetezi wa haki za binadamu kutoka shirika la Under the Same Sun linalojihusisha na watu wenye ualbino. Yeye anasema viwanja rafiki kwa watu wenye ualbino vinapaswa kuwa vimefunikwa ili kutoruhusu mwanga mkali kuingia.
Lazima kuwa na miundombinu ambayo itanisaidia mimi nisikae kwenye mwanga mkali, kwa sababu nikiwa najiexpose, nikiwa najiachia, nikapigwa hata najua kidogo moja kwa moja, ninajiweka katika hatari ya kupata saratani ya ngozi. Nadhani wakati mtu mwenye ualbino anakuwa miongoni mwa wale wachezaji, ni vyema hata zile jezi zikawa angavu, yani ziwe rangi ambazo zitaniwezesha mimi kutopata shida kutofautisha kati ya timu pinzani na timu yangu niliyopo, ili niweze kuona vizuri.
Ndoto za Anita kuwa mchezaji tegemeo nchini Tanzania kwa soka la wanawake zimeota mbawa Na sasa amehamia katika mashindano ya urembo.
Nilivyotoka pale kwenye mpira wa miguu, nilivyokata tamaa, nikasema hamna, ngoja niende kwa mabinti wenzangu kushindana katika umisi, na hapo nilikuwa mshindi wa tatu.
Je, serikali inajiona imefanya vya kutosha hasa katika miundombinu ya viwanja kwa walemavu? Dr. Harrison Mwakyembe ni waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo nchini Tanzania.
Siwezi hapa kujitutumua tumefanya vizuri, hapana. Tumefanya vizuri kwa kubahatisha, kwa sababu sijaiona program endelevu hapa wizarani. Kitu kikubwa nilichokifanya ni kuunda Baraza la Michezo la Taifa BMT, ambalo mjumbe mmoja nimehakikisha ni mlemavu lakini ambaye ni mzoefu wa michezo, na uhakika huyo kwa kumpa ujumbe kwenye chombo cha juu cha maamuzi cha michezo nchini ataisaidia sana wizara kufanya mageuzi makubwa hasa upande wa michezo wa walemavu.
Usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Sam.
Haba na Haba, taifa linazungumza.